Mandala Shabani Lucifer. Vipi mtaalamu wa show? Vipi mtaalamu?
Dede bwana, mtu acheni bwana mambo mengine bwana. Ah, mnatuchanganya sisi bwana. Ah. Yaani Dede, sikiliza.
Simba ya kimataifa.
Hebu ngoja Dede. Hapa kuna cha kimataifa. Hapa kuna nini? Cha kimataifa.
Mandala Lucifer. Naomba mkufie.
Sikiliza Dede, mambo ya Lucifer haya achana nayo bwana Dede, sisi tushachanganyikiwa saa hizi. Tumechanganyikiwa mchana kwenye mkutano huko, saa hizi usiku na tunakuja tunakufa. Tunajua tunakuja kuzuia huku, tutakuja kujisuuza moyo, usuuzike. Yale yale. Mbio, sikaenda wapi? Tunamtafuta tuwe madukuduku yetu.
Labda alikuwa na waimali.
Nini? Sikiliza Dede. Haya matokeo tuliopata sisi leo, haya ya saizi, wanahusika 100% viongozi wa Simba Dede. Matokeo tuliopata sasa hivi, hey, listen to me. Haya matokeo wanahusika viongozi wa Simba kwa sababu maelewano, jinsi tumetoka kumsikia kiongozi anatupiana maneno makali ndani ya klabu. Tayari picha inaonyesha kwamba viongozi hawana nini? Maelewano ndani ya klabu. Kama viongozi hawana maelewano, tayari athari kwa timu. Je, kitokea kiongozi akataka aonekane mwema aifungishe timu?
Lakini mmepata nafasi nyingi sana.
Ndio hivyo nachokimaanisha kwamba timu inacheza vizuri, nafasi nyingi, hakuna unaona wachezaji mbona wanacheza hivi. Haya ni madhara wa viongozi kutokuelewana.
Sema kuna baadhi ya viongozi wanachekelea timu ikifanya vibaya.
Ipo, sinaonekana. Kwani uongo? Kama kiongozi kaongea kama vile, kwani unashindwa kiongozi kuichoma timu ifungwe kwa manufaa yake yeye? Yaani ili uamini, angalia timu inavyoenda kucheza ugenini. Yaani viongozi wanashindwa kuelewa. Tuchukulie mfano kwa Yanga kidogo. Mfano kwa nani? Kwa Yanga. Yanga wamesafiri na jopo lao la viongozi wote wameenda kutafuta matokeo. Michuano hii unatafuta pointi 3 nje na ndani upate pointi 3. Wanaitelekeza timu imeenda kule sawa. Tuna mkutano. Mkutano timu imeenda na magoli peke yake kule. Peke yake magoli. Timu ameiacha imeenda leo imefungwa. Mtafaruku mkubwa ndani ya Simba, kila kiongozi atakaonekana yeye mwema. Kila kiongozi atakaonekana yeye mwema. Kila kiongozi, viongozi wa Simba. Viongozi wa Simba, hii timu ya kwetu sisi. Nisikilize. Sisi ndo wenye timu, sio nyinyi.
Mbona mnashindwa kufanya maamuzi kama timu yenu?
Maamuzi mnakabwa, mnakabwa, sisi tumekabwa leo. Mimi nisikilize, Dede wamenitumia message leo, wameniambia Mandala una kadi. Dede kama hujui kadi ninayo, lakini kwa uongozi mimi siendi kwenye mkutano wa Simba. Mimi siwezi kunifanyia uni kama ule mtu mwenye elimu zangu, mwenye PhD. Unifanyie uni kama ule. Mimi nina diploma kichwani, nikakaa unifanyie uni kama ule. Upai nafasi ya kuongea, nafasi upewi. Alafu unaenda kwenye mkutano, wa mkutano design ile. Wana Simba wamechukizwa. Narudia, wana Simba wamechukizwa, hamna mtu aliyofurahia. Viongozi wa Simba waangalie structure ya viongozi.
Matumaini ya kwenda robo finali bado yapo?
Tumepigwa mechi mbili. She, mechi mbili. Sawa, tufanye tunaenda. Haijawahi kutokea Simba mechi mbili upoteze mfululizo afu uende robo finali kirahisi. Je, una timu ya design hiyo kwenda robo finali? Kama unashindwa kupata matokeo mechi mbili hata pointi moja unashindwa. Waangalie zenu Yanga. Wameshinda mechi moja, wametoa sare mechi moja ugenini. Wana pointi ngapi? 4. Wao wamecheza mechi mbili wana hata pointi moja. Tumefungwa goli ngapi mpaka sasa hivi? Goli 3 tumefungwa. Tayari kwa ukitumia mfumo wa uchambuzi mpaka sasa hivi Simba ndo kibonde kwenye kundi. Si ndo kibonde, sasa unabisha. Tubishane na mpira. Si ndo kibonde ya nini yote?
Nini vibonde?
Viongozi kutaka madaraka.
Wanasema nyinyi ndio mnagawa utamu.
Na kwa nisikilize, kwa system hii.
Mandala wanasema nyinyi
Nisikilize bwana, listen to me bwana Dede. Kwa system hii, tusije kujichanganya tukacheza na Yanga, tutaumbuka. Hii system tukijichanganya kukutana na Yanga tumeumbuka. Tushukuru Mungu, tushukuru Mungu mechi kupelekwa mbele.
si mwezi wa tatu.
Kwa mfumo huu tunaenda nao sisi.
Kwa mnashukuru mechi kupelekwa mbele.
Bora tushukuru, tushukuru sasa tunafanyaje? Kwa staili hii viongozi wanabezi, wanawaza madaraka. Baadaye wafikirie timu yetu inaenda vipi. Mimi niliyasema haya. Mimi ukija kunitajia hao sijui Simba imezalisha si bilioni 4, bilioni 6, si point 9, bilioni 20. Mimi shabiki nisaidie bilioni. Kutengeneza pesa kwenye timu sio mafanikio ya timu. Dada nisikilize mimi. Sio kampuni ya mabasi ile ni timu ya mpira. Mafanikio ya timu ya mpira ni matokeo na makombe. Tumekosa ubingwa misimu minne, unaweza kutuambia eti Simba imetengeneza si bilioni 20.5, mimi nalipwa mshahara. Mimi furaha yangu timu ichukue ubingwa. Umeelewa vizuri? Hiyo sio mipango. Na leo kuna tukio nimeliona, onyo nyie. Kuna nimeona waliohusika Dede, waliohusika wote Waliohusika pale leo Nyerere, waliohusika kusoma dua pale leo, narudia, waliohusika kusoma dua pale Nyerere leo, naenda kuwasomea Albadili, midomo inakaa upande huko.
Wakina Ali Kamwe bwana wameombea dua. Dua lao limefanikiwa bwana. Watu kutoka Mali, watu kutoka Mali.
Wote wote waliohusika nimewaona.
Wakina nani?
Kuna watu wameenda kusoma dua ili leo tufungwe.
Si wale mashabiki wa Mali.
Mali nani? Wachawi wale kina mashabiki wa Yanga wachawi. Mimi nilisemaga wachawi kwenye taifa kutuloga. Leo wamefanya uchawi nje nje. Airport pale wamejifanyia tena wanaomba dua. Sasa Kizinga shehe yule usheka uto wapi? Hayo Kizinga usheka uto wapi? Eti Kizinga ati ndio alikamo ati aliam wapi na wapi?
Kamwe
Alubadili mdomo huku. Kizinga mdomo unaenda huku, alikamo mdomo, wote mlohusika. Wote.
ucheki na mtu.
Yaani wote mlohusika kutuombea sisi tufungwe na kusoma Albadili.
Wanasema nyinyi ndo mgao utamu wa kundi.
Sasa utabisha, abisha. Tushafungwa mara mbili. Kwenye kundi sisi tunaburuza mkia chini. Tupo chini tunaburuza mkia. Una pointi au una goli lako moja kama mshahara umekaa hivi goli moja. Uongee nini?
Wanasema mnatoa pointi 6 kwa kila timu pale. Ni kweli unaona inawezekana?
Simba tunaumbuka msimu huu. Tusipokuwa makini maana Simba tupostuka mapema. Simba inaangamia. Timu yetu si inapotea hii. Dede, Simba inapotea. Tusipostuka Simba inadondoka inapotea. Simba yetu sisi tunaiteketeza wenyewe. Viongozi wa Simba msiangalie maslahi ya kwenu nyinyi, angalia maslahi ya timu. Oh, listen to me. Simba na mashabiki, Simba na wanachama. Kwa mnavyoendesha vivilabu hao mashabiki na wanachama, watu wengine wamesoma wana elimu yao. Mnafanya mnaumiza mashabiki. Mnafanya mnaumiza mashabiki. Halo mwenyekiti alichokimbia kitu gani? Hapa umekuja sawa. Unajua kuna kitu nataka nikichambue kitaalamu kidogo.
Ubunifu ule. Ule ni ubunifu aliondoka nao mwenyekiti.
Nataka nitumie utaalamu kidogo hapa unielewe kwani tunalaumu viongozi. Na watu wengi wanapayuka wanashindwa kuelezea. Ukimsikiza mwenyekiti hajakosea kwamba mwelekeo ule kwa na BMT unatakiwa ufuate ule. Mwenyekiti awe na nguvu. Ni kweli ni kitu kizuri. Lakini hauwezi kuwa na nguvu mpaka wanachama wakubali waupitishe. Kama hujaupitisha ulichokubaliana nayo ni batili. Mpaka sasa hivi ukifuata sheria, mpaka sasa hivi bado Mo atakuwa ina nguvu kwa sababu yeye kakataa kuwapa wanachama wapitishe. Hili iconfirm kilichopitishwa na BMT ilitakuwa rudi kwa wanachama tukubali.
Ambao ndio leo sasa hivi.
Ndio leo sasa wamekimbia. Kwa hiyo hamna kilichofanyika, bado Mo ana nguvu na Mo aondoke na tunatamba naye. Narudia, ili Mo asiwe na nguvu, kama alikuwa na plani Mo asiwe na nguvu, walitakiwa BMT kama walivyotuelekeza turudishwe sisi kwa mashabiki. Kama ulikuwepo, kama ulimsikiliza naibu waziri alisema hivi, kwani BMT mwongozo wetu ni huu, ila serikali hatuwezi kuingilia wanachama, wao ndio wana maamuzi. Kwa hiyo itakuwa sisi ndio tukubali yale matakwa. Kama mwenyekiti kaamua matakwa tusikubali, kwa hiyo bado batili, bado Mo ana nguvu na Mo tunatamba naye na tunaye na Mo aondoke, mtaondoka nyinyi. Nimemaliza. Yaani narudia kwa ufahamu zaidi waelewe. Hili confirm. Hili confirm tutakuwa sisi tukubali wanachama na tupitishe. Unatuambia watu nyosheni viungo, nyosheni viungo, nyosheni viungo, nyosheni viungo.
Pira tatu, pira tatu.
Mwenyekiti anakuja soma dua, soma dua, kikao kimeisha.
Pira tatu.
Wamuona kikao cha harusi kile.
Pira tatu.
Patatula nini tena tatatu tena hapa?
Meneja
Bwana shughuli ishaisha, hamna kitu. Hamna kitu. Mimi nakata tamaa mapema. Mimi siwahi kukata tamaa.
Pantev.
Mimi ya mambo nishaona miezi.
Leo kaendaje selection yake?
Kipi utaongea? Yeye kakaa na mweka Morris Ibrahim bench anakuja kumuingiza baadaye. Wachezaji sio wamesetiwa wala asifunge magoli. Mimi hata sielewi wachezaji.
Wamesetiwa.
Kwa hii tafaruku inayoendelea wachezaji wanakuwa wamesetiwa. Mimi nakwambia. Kwa huu mgogoro wa viongozi unaendelea, wale sio kawaida yao, Soa sio yule. Soa sio yule, Mpanzu sio yule. Amesetiwa. Hawa viongozi wanapogombea madaraka wanaseti wachezaji. Simba isipate isishinde.
Yaani manake kila kiongozi ana wachezaji wake.
Sio wanachokifanya si kukomoana. Sasa kama viongozi wanaona na Gobasa wanakomoana ili kukomesha Simba ifungwe.
Mandala na wachezaji wako unatoa oda.
Wewe usichini ya kiwango leo. Unamwona Soa anafika anapiga kisigino eti. Kumbe hamna lolote ashasetiwa. Hatutaki timu yetu kama mwezi ondokeni wote mtuachie timu. Tutaongoza wenyewe. Tutaongoza sisi wenyewe kama imewashinda tutaongoza wenyewe. Wana Simba sisi tunaumia na timu yetu. Sisi hatuongea tu watu wa kupiga makelele tu sisi. Kila siku sisi na kinachotuuma sisi tunafanya vibaya, sisi tunafanya vizuri. Wanatucheka. Utakaa hapa Tanzania.
Ally Kamwe umeona alichopost.
Eti kamposti mtala katika viuno hivi. Ana katika viuno eti.
Yaani videle mimi kuongea mimi nashindwaga bwana, sometimes kwa na hasira kwa na jaziba. Nitatukana kwenye kamera mbule mnikamate mnipeleke polisi. Mniende kunifunga mimi sasa hizi mambo yenyewe yashaisha bwana.